Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe wewe dada, wewe kaka ambaye upo kwenye kipindi cha uchumba au yawezekana pia upo kwenye kipindi cha ndoa. Maisha hapa duniani, usipojua hizi siri tatu za kumfanya mpenzi wako akuhitaji zaidi, na maana utakuwa unateseka kwenye mahusiano au unateseka kwenye uchumba. Sasa nataka nikufundishe vitu hivi vitatu vifanye kwa mpenzi wako ili akuhitaji zaidi, ili muishi kwa furaha, amani na mafanikio. Cha kwanza kabisa, tafuta kuwa mtu jasiri. Ujasiri ndo tiketi pekee ya kukubalika, kuheshimika, kupendwa. Watu wengi ambao si majasiri kwenye ndoa, si majasiri kwenye uchumba, huwa hawapati vitu sahihi au wanakimbiwa, kwa sababu hakuna mtu anahitaji awe na kitu ambacho hakijisimamii. Hakuna mtu anahitaji kuwa na kitu ambacho hakijitegemei. Hakuna mtu anahitaji kuwa na mtu ambaye hapendezi, Hajiamini, hajithamini, hajikubali. Hakuna mtu anahitaji awe na mtu ambaye ni muhitaji kupitiliza, lakini pia hahitaji mtu kuwa na mtu ambaye anamng'ang'ania. Kwa hiyo lazima ujifunze kutoogopa kupoteza, lazima ujifunze kuwa jasiri, lazima ujifunze kujipendezesha, lakini ujifunze pia kutokuwa mhitaji. Hizo ndo siri za mtu jasiri au mpenzi jasiri. Lakini kitu cha pili, lazima uwe ni mtu chanya, lakini uwe na tabia za kike au za kiume. Hichi ni kitu cha msingi. Wanawake wengi wamepoteza sifa za kike. Mfano, wanalazimisha, na wakati mwanamke usilazimishe, ila unaweka misimamo yako, kama haifati basi ataondoka na atakuja mtu sahihi. Lakini pia unajikuta wewe ni maneno maneno maneno. Sasa maneno huwa yanachosha, yanaboa, lakini pia yanaleta utengano. Lakini pia yawezekana si mwelewa, huna misimamo na sie muda mwingine kila kitu unakubaliana nacho. Sasa hizo sio tabia za kike. Lakini kama mwanaume unahitaji ujasiri, unahitaji kwenda direct to the point, unahitaji kupepesa macho, unahitaji kuwa ni mtu ambaye unalenga zaidi kwenye focus na kuzalisha na kuwa mtu ambaye unajitegemea. Si mpaka leo unaishi kwa mzazi alafu unategemea mwanamke umpeleke kwa wazazi. Hiyo tafuta tabia za kike au za kiume ziwe nazo, alafu uone kama utakosa mtu sahihi. Lakini cha tatu, onesha kumhitaji mpenzi wako. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba au mahusiano kwenye ndoa, tunajikuta kwamba tunaacha kuwaonesha watu tunawahitaji. Ni kweli kuonesha uhitaji kupitiliza ni hatari, lakini kutoonesha uhitaji pia kwa mtu ni hatari, kwa sababu mtu usipoonesha kumhitaji, ina maana atajiona kwamba ameingia sehemu isiyo sahihi. Huwa nawafundisha kwamba mtu acha kupunguza uhitaji au usionyeshe kumhitaji wale watu ambao wameshabadilika, wamesha kuona wewe hufai. Lakini kama ni mapenzi, nyote mnapendana, mna share experience na unaonesha kwamba tuna process nzuri tu ya kuelekea kwenye ndoa, muoneshe unamhitaji japo kuna vitu mbanie. Na wewe mwanaume muoneshe unamhitaji japo kuna vitu usifanye, usipitilize. Lakini pia kama ni kwenye ndoa, usije ukaacha kumuonesha mpenzi wako unamhitaji. Hapana, lazima umbeti, mhagi, mkisi, ufanye vitu vyote ambavyo vinaleta furaha, lakini kumpa mipaka, kutomfuatilia, kutomng'ang'ania, kutomlilia, kutombembeleza, kutoonesha ile hali kupitiliza ya uhitaji, ndio kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha ya mahusiano. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Naamini vitu hivi vitatu ukivizingatia na ukavifanya kwa weledi, nakupa uhakika ndoa yako au uchumba wako utazaa matunda, kwa sababu yule mhusika atakupenda kupitiliza. Na virudia, cha kwanza, tafuta kuwa jasiri kwanza. Pili, kuwa ni mtu chanya lakini mwenye tabia za kike au za kiume. Nne, tatu, onesha kumhitaji mpenzi wako au mchumba wako au mwanandoa wako. Hii italeta mambo mazuri. Lakini kuna vitu vya kufanya kwenye ndoa na vitu vya kufanya kwenye uchumba au na vitu vya kutofanya kwenye uchumba. Ukivielewa hivyo, bahati nzuri nafundisha kila siku, hautoteseka kamwe. Naitwa Apostle, I love you. Nataka nikukumbushe unahitaji vitabu. Kuna kitabu cha jinsi ya kumrudisha ex wako, kupona maumivu ya mapenzi, kupata ndoa kirahisi, lakini pia cha kumteka akili mpenzi wako. Hivyo utatumiwa kirahisi sana kokote kule uliko duniani. Lakini pia kama unataka Huduma ya ushauri, basi usiache kututafuta. Asante sana, Be Shining Star. Thank you for watching.